Tuanze bana na zile trends zetu za kitaani huko, kama kawaida yetu.
Yep.
Sasa hivi swala ambalo nafikiri linawakera watu wengi ni watu wanakopa halafu hawataki kulipa.
Do.
Tunawaita wakopaji sugu. Wewe kwa nini ukope wakati huwezi kulipa?
Si shida sasa, nina shida ya pesa, nafanyaje?
Sasa kwa nini ukipata pesa usirudishe?
Labda ndo nakuwa sijapata au ndo matumizi bado. Nahitaji, nimepata, nimekukopa wewe, nimepata fedha, sijala, nadaiwa kodi pia.
Yanaendelea.
Kwa hiyo hapa inabidi sasa nianze kuangalia muhimu kipi, nianze kumlipa Fatna kwanza, nianze kumlipa Fatma kwanza ama inakuwaje?
Unajua bwana, maisha yako hivi, haba na haba hujaza kibaba. Inawezekana kuna muda bwana, mimi nimekuja kwako Zainab, nimekuja kukopa wewe pesa. Kwa bwana Zainab, bwana, ikifika tarehe 20 mimi nakurudishia. Mungu si Asumani,
Hujapata.
nimepata tarehe 19 pup, saa 3 usiku mzigo umeingia.
Umepata eh.
Huku nyuma mama mdogo wa Kibaha ananipigia simu, mwanangu Anania, mdogo wako uniform zimechanika. Natoa 20 nampa mama mdogo wa Kibaha. Lakini yote juu ya yote, mdeni akimbiwi. Shida yetu sisi Waswahili tunawakimbia watu ambao sisi wanatudai.
Ndio, na ndio maana tu yani kwa sababu
Kabisa.
Mimi najua kabisa, mimi kuwa Zainab kunifunga kwa 100,000 hawezi kunifunga. Mimi nitakudanganya wewe, utajuta kuzaliwa.
je, wewe ushawahi kumkopesha mtu alafu akakuzingua ama ulishawahi kumdai mtu akawa anakuzingua? Lakini pia kamera yetu ya Mbantu ikapita huko kitaani, tukataka pia tusikie maoni ya baadhi ya Wabantu wao hili swala huko mitaani kwao likoje.
Kwa jina naitwa Iseko Timba. Mimi ni mkazi wa Buza. Kutokana na hali ya uchumi imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba hata mtu kumlipa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unapokiangalia kama hali kama hiyo, kwa kweli hali inakuwa sio nzuri ya kumlipa mtu. Kwa hiyo unaingia mtu anaingia mitini.